Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kunapokuwa na tukio zuri kama hili, wazazi hawakosi cha kusema, wazazi hawakosi cha kusema. Na niombe sasa niwakaribishe wazazi waweze kuja kuwatakia baraka vijana wao.
Kwa wale ambao ni wageni kwa jambo hili, mzazi wa Deo alishafariki miaka mingi iliyopita, vivyo ilivyo na binti Esther naye pia mzazi wake wa kiume. Kwa wazazi wote wa kiume, kama mlivyokuwa mnaangalia namna tulivyokuwa tukitambulishwa. Lakini kubwa ambalo ningelipenda kuzungumza na nyinyi watoto wetu, Biblia ndio msema kweli. Hakuna mle ndani jibu ambalo utalikosa. Haleluya. Na ambacho nazungumza kwa ujasiri, Mungu huwa hamwachi mwanadamu hata siku moja. Lakini huwa anaruhusu upite kwenye ugumu fulani ili kama vile jeshi wanakunoa ili uweze kufanikiwa vyema. Angalia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna ambaye alimtegemea Mungu akafeli. Hivi leo nyinyi wenyewe mbele zetu kwa macho yetu na masikio tumesikia mkisema kwamba kipenzi changu, kipenzi changu. Sasa kwa taarifa yako, wazuri bado hawajazaliwa, lakini kipenzi ndio huyo unayemwona jirani yako. Ningependa kuambia, you are a very incredible creatures, na nyinyi jinsi mlivyo hapo mmependeza sana. Na mwisho napenda tu kuambia wale wenzangu ambao hamjakata shauri, Yesu yupo na siku zote anatuhitaji tuje kwake. Na bahati nzuri kuna wale ambao wataona kwamba haba haifai. Jamani, kama bia si tulikunywa sana. Na bahati nzuri kuna siku moja nilikuwa nasikiza kwenye redio wakasema bia tamu. Nikamwambia, bia tamu kweli? Kama bia tamu jaribisha uone. Mwisho lazima ikupeleke mahali pabaya. Hata sisi tuenda pabaya, lakini Mungu kwa sababu anatupenda tumefikia mpaka siku ya leo tunaishi sawa sawa. Kwa haya maneno machache, namwomba Mungu aendelee awabariki na ibariki familia yenu na iongeze. Kwa mzee Msemo palitokea watoto, na kwa JB Mkude palitokea watoto, na kwenu pia patoke watoto katika jina la Yesu. Asanteni sana.
Makofi mengi mengi kwa nasaha nzuri kutoka kwa familia ya Mkude. Baba, naomba usiondoke, uwepo hapa umpokee mama Msemo, naye ana neno kidogo kwa watoto. Karibu sana tafadhali mama.
Mzee Mapunda amenimaliza kabisa, amenikata maini, hata sijui nizungumze nini. Kwa sababu yale ambayo niliyapanga naona ameyamaliza. Lakini mzazi hakosi neno. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninamshukuru Mungu na nina furaha kubwa sana. Tuna furaha familia ya Msemo sana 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 kumpata kijana ambaye ametokana na Esther Msemo. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi, tunakukaribisha na tumekupokea kwa mikono miwili, sijui niseme minne. Karibu sana. Tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo maneno mawili tu. Cha kwanza ni ombi kutoka kwa kijana wangu au kijana wetu. Mtoto umesema mwenyewe mtoto mzuri kama unavyomuona, hana kovu. Hana kovu. Kwa hiyo ninaomba ukamtunze kama unavyomuona na zaidi. Mtumishi wa Mungu amemaliza. Ukitaka kuweza kumtunza ni yale aliyozungumza mtumishi wa Mungu Mapunda. Ni kwa njia ya maombi, kuombeana. Mkiombeana kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binti yangu Esther, hatutaki uje kule. Oh, ah. Haya yapo. Hayana makovu. Bora yaweke makovu kwa Mungu. Usilegeze magoti kumwomba Mungu. Kila kitu utakiona kirahisi. Ukiwa mzembe kwa Mungu, kila kitu utafanya kiwe kizembe. Nimekuambia mengi sana. Mengi sana nimekuambia jana. Zingatia yale mwanangu. Usituone mimi na dada yangu tumepeta mpaka umri huu. Hamjatuona tunapigana. Hamjatusikia tunagombana.
Ni kwa sababu ya maombi. Bila hivyo tusingeweza. Changamoto zipo, lakini ukimuita Mungu kila kitu kinakaa level. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Narudia tu usemi wa mtumishi wa Mungu. Mungu awajaze haja za mioyo yenu. Kila mmoja ana haja ya moyo wake, mnaziunganisha, mnakuwa moyo huu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mtayaweza mambo yote kwake yeye awatiaye nguvu. Mungu awabariki.
Jamani, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Wazazi shikaneni mkono, pongezaneni. Asante.